Inawezekana raia wa Lebanon wakaanza kupata usingizi baada ya miaka ya vita kati ya kundi la Hezbollah ambalo linapatikana Lebanon dhidi ya majeshi ya Israel. Vita ambayo kimsingi imeshapoteza maelfu ya raia pamoja na wanajeshi mbalimbali wameshapoteza maisha kutokana na vita hii. Hii inatokana na mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa, ambapo inatajwa kwamba waziri wa mambo ya kimkakati wa Israel anayefahamika kwa jina la Ron Dermer alizuru Urusi kwa siri wiki iliyopita, kulingana na ripoti ya Army Radio siku ya Jumapili, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Israel kufikia usitishaji wa mapigano nchini Lebanon ambapo inapambana na kundi la kigaidi la Hezbollah. Japokuwa kwa upande wa ofisi ya Dermer haikutoa maoni yoyote, yani haijatoa comment baada ya kuulizwa kuhusiana na hilo, lakini kutokana na uchunguzi uliofanywa na Army Radio umesema kwamba Dermer alitembelea Urusi. Baada ya kutoka Urusi alielekea nchini Marekani, ambapo kimsingi ambacho anapambania kwa sasa ni swala zima la upatikanaji wa amani kati ya Israel dhidi ya Hezbollah, tunasema ili kuleta amani huko nchini Lebanon. Why sasa utajiuliza kwa nini Israel inaenda Urusi kwenda kufanya mazungumzo kwa ajili ya kusitisha vita inayoendelea kati ya Hezbollah dhidi ya majeshi ya Israel? Ni kwa sababu moja, Urusi ni mshirika mkubwa sana wa Syria, na kimsingi kama haufahamu, Syria ni njia kuu ya ambayo Iran inaitumia kusafirisha vifaa mbalimbali vya kivita kuelekea Hezbollah, kwa sababu njia pekee ambayo Iran inaitumia, ambayo kimsingi Iran ndio supporters wakubwa sana wa kundi la Hezbollah, wanatumia njia ya Syria. So kwenda kufanya mazungumzo na Urusi maana yake ni kwamba unataka kutengeneza mazingira ya Urusi kuzungumza na Syria ambayo ndiyo njia kuu ya usafirishaji wa silaha kutoka Iran kuelekea Lebanon ambapo kuna kundi la Hezbollah, itasaidia kidogo kuleta maelewano. So hapa kati ni watu fulani na fulani wamekutana ili kuweza kuzungumza zaidi, wajue wanaweza kusaidiana vipi katika hili ili kuleta amani ambayo imepotea kwa muda mrefu sana. Wakati Israel ikiendelea na kupambana kutafuta suluhu kati yake na kundi la Hezbollah, kuna taarifa nyingine kutoka chombo cha habari cha Al Akhbar ambacho kinafanya kazi kwa ukaribu kabisa na kundi la Hezbollah. Wamesema kwamba mwakilishi kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Amos Hochstein aliwahakikishia spika wa bunge la nchi hiyo Nabih Berri na waziri mkuu Najib Mikati wiki iliyopita kwamba angefika nchini humo ndani ya siku 10, lakini mpaka sasa hajafika kufanya mazungumzo yoyote. Hata hivyo, vyanzo vingine visivyotajwa majina viliambia Al Akhbar kwamba Lebanon haijapewa tarehe rasmi ya kuwasili kwa Hochstein, huku chanzo kimoja kikieleza shaka juu ya uwezo wa mjumbe huyo kufanikisha lolote baada ya mwaka mzima wa majaribio yasiyofanikiwa. So Hochstein amekuwa akifanya sana majaribio ya kujaribu kufanya mazungumzo kati ya serikali, yani akiwa mwakilishi wa Marekani lakini akizungumza na serikali ya Lebanon, lakini mpaka sasa haijafanikiwa. Japokuwa Hochstein mwenyewe amedai kwamba atatembelea Lebanon kufanya mazungumzo ya amani, na chanzo hicho kilibainisha kwamba Israel imesema itaongeza operesheni yake ya ardhi kusini mwa Lebanon na kwamba Iran inaaminika kuwa tayari kuzindua shambulio la tatu la moja kwa moja dhidi ya Israel. So bado majeshi yanaendelea kupambana na watu wana mashaka juu ya uwezo wa Hochstein kama ataweza kufanikisha kuleta amani ambayo Israel pia imeonekana kuitafuta kati yake na kundi la Hezbollah. Wakati huo huo, rais mteule wa Marekani Donald Trump ameambia serikali ya Biden kwamba anatarajia kuona maendeleo katika juhudi za kufikia usitishaji wa mapigano kati yake na kati ya Israel na Hezbollah. Tovuti habari ya Ynet iliripoti hilo pia Jumamosi hii. Lakini pia kituo cha habari cha Lebanon cha MTV kilinukuu vyanzo visivyojulikana vya Marekani vikisema kuwa Trump alimwambia Hochstein aendelee na kazi yake ya kufanya usuluhishi kati ya Israel dhidi ya Lebanon. Yes, kama unavyofahamu sasa hivi rais mteule wa Marekani ni Donald Trump. So Trump amempa baraka zote bwana Hochstein aendelee na harakati zake za kusuluhisha vita au mgogoro unaoendelea sasa kati ya Israel dhidi ya La Hezbollah. Maafisa wa Marekani wamesema watafanya juhudi za mwisho kufikia makubaliano juu ya migogoro kati ya Israel na makundi ya kigaidi ya Hamas na Hezbollah, ingawa haijulikani ni kiasi gani cha ushawishi walionao juu ya Israel na wahusika wengine katika eneo hilo ambalo sasa wanajielekeza kwenye serikali mpya ya Trump. Nikukumbushe tu kwamba mnamo Oktoba, kabla ya uchaguzi wa rais wa Novemba 5, Trump aliahidi kumaliza mateso na uharibifu nchini Lebanon, akinukuliwa akisema maneno haya: nataka kuona Mashariki ya Kati ikirejea kwenye amani ya kweli, amani ya kudumu, na tutaitimiza ipasavyo ili isijirudie kila baada ya miaka 5 au 10. So hayo yalikuwa ni maneno ya Donald Trump wakati wa kampeni za uchaguzi kabla ya tarehe 5 ambapo uchaguzi huo umefanyika. Lakini pia nataka nikurudishe nyuma kidogo uhusiano kati ya Urusi na Israel mnamo Oktoba 24, mjumbe kutoka Urusi alipotembelea ofisi za Netanyahu huko nchini Israel. Na ofisi ya Netanyahu kiliambia Times of Israel, chombo cha habari, kwamba ziara hiyo ya ujumbe wa Urusi haikuhusiana na mateka walioko mikononi mwa Hamas huko Gaza tangu Oktoba 7, 2023, wakati kundi la kigaidi la Kipalestina lilipoongoza shambulio kubwa kuvuka mpaka kusini mwa Israel na kuua takriban watu 1200 na kuwateka nyara watu 251 na kuwapeleka Gaza, hali iliyoanzisha vita vinavyoendelea mpaka sasa. Na ofisi ya Netanyahu ilikana kwamba yenyewe kutembelewa na mjumbe kutoka Urusi haimaanishi kwamba alikuwa anataka msaada wa aina yoyote, ila tu ulikuwa ni ugeni wa mambo mengine. Lakini pia nikwambie tu kwamba mashambulizi dhidi ya kaskazini mwa Israel tangu Oktoba 2023 yamesababisha vifo vya raia 41. Aidha, wanajeshi 62 wa IDF, yani hii ni kwa upande wa Israel, wakiwemo wanajeshi wa akiba wamefariki katika mapigano ya kuvuka mpaka kwenye operation ya ardhi iliyozinduliwa kusini mwa Lebanon mwishoni mwa Septemba. Wanajeshi wawili wameuawa katika shambulio la droni kutoka Iraq, na pia kumekuwa na mashambulizi kadhaa kutoka Syria ingawa bila majeruhi, yani mashambulizi hayo hayajaleta majeruhi yeyote. IDF inakadiria kuwa wapiganaji takriban 3,000 wa Hezbollah wameuawa katika mgogoro huu. Takriban wanachama 100 wa makundi mengine ya kigaidi pamoja na mamia ya raia pia wameripotiwa kuuawa nchini Lebanon. So pengine Trump akatimiza kile kitu ambacho anakiota. Anaota amani ndani ya Lebanon, anaota amani ndani ya Middle East. Hataki kuona Middle East ikiwa inapambana kama vile ambavyo alivyofanya katika utawala wake wa awamu ya kwanza kuhakikisha kwamba nchi hizi za Middle East zinakuwa zinasettle. Kama unakumbuka vizuri, Marekani aliondoa majeshi yake Middle East pale Iraq, na akasema kwamba hataki vita, anataka kuconcentrate zaidi na mambo yake ya Marekani. So akatoa majeshi ya Marekani sehemu nyingi sana waweze kurudi nyumbani instead ya kutumia pesa nyingi kwenye vita, bora waweke hizo pesa kwenye mambo mengine ambayo yanahusu raia wa Marekani. Lakini pia yeye alisema kwamba uongozi wa Biden ulikuwa ni uongozi mbaya ambao ulichangia kwa asilimia kubwa sana kuzuka kwa vita mbalimbali, kwa sababu Biden amekosa au alikosa ushawishi ulimwenguni kiasi cha kwamba viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni walikuwa wanaweza kufanya chochote kile wanachokitaka bila kuhofia Marekani, kwa sababu Marekani ni super power. Wanaamini kwamba Marekani akiamua kitu au akitoa kauli fulani basi inafuatwa au inasikilizwa, lakini Biden alikosa ushawishi huo. Ndio maana nchi kama Urusi iliweza kuvamia Ukraine. Tumeona jinsi Israel inavyovamia sehemu mbalimbali, wanapambana na Hamas huku wanapambana na Hezbollah na sehemu nyingine pia Israel inapambana. So Trump ameahidi kwamba ataleta amani kati ya nchi hizi mbalimbali ambazo zinapigana huko Mashariki ya Kati. Niambie hapa kwenye comment box, unadhani Trump atafanikiwa kufanya hiki ambacho anataka kukifanya kwa sasa ndani ya Middle East au ni propaganda tu za kisiasa?